E bwana, movie yetu inaanzia jiji hili hapa. Kuna magari mawili ya kifahari yanaongozana. Wakati huo mwanadada mmoja muuza juisi anavuka bila kuona gari. Bahati mbaya anagongwa na gari la nyuma, anadondoka na kupoteza fahamu. Mwamba kwenye gari anauliza, nini kimetokea? Deva anasema nahisi nimegonga mtu. Mwamba anasema umegonga mtu, kwani wewe ni kipofu? Anashuka na kumfuata mwanadada ambaye amedondoka pale chini. Huyu mwamba bwana anaitwa Jerome na dereva wake anaitwa Peter. Jerome anasema we Peter, we ni kipofu? Wakati huu Peter anamwangalia mwanadada puani, anagundua bado ni mzima. Anamwambia huyu bado ni mzima, tumwaishe hospitali. Basi wanambeba pale kumpakia kwenye gari kwa ajili ya kumwaisha hospitali, na wanabeba vitu vyake vilivyomwagika wanaondoka navyo. Na mimi ni storyteller wako Mertho OG. Usikose kusubscribe kwa video zinazofuata. Nyumbani kwa kina Jerome, baba wa Jerome anamwambia Chief Patrick, nina furaha kukuambia kwamba mwanangu tayari yupo nchini na wakati huu tunavyoongea tayari yupo nyumba ya wageni. Chief Patrick anajibu, hiyo ni habari nzuri sana mfalme wangu, na tunafurahi sana kwa wewe kurudi. Mfalme anajibu, ndiyo, na ningependa kukushukuru kwa jitihada ambazo umezionyesha kwenye uchaguzi wa mabinti ambao watakuja kuolewa na mwanangu. Chifu anajibu, asante mfalme wangu. Mfalme anasema, na nina furaha kwamba mabinti watatu warembo wamepatikana na ninaamini atapata chaguo zuri kati ya hao. Chifu anajibu, kweli kweli mfalme. Mfalme anasema, fanya maandalizi, wajulishe watu wote wa muhimu. Chifu anasema pia wachaguzi wa mfalme wataungana na mimi ili kuhakikisha hii shughuli inaenda kwa urahisi. Hospitali sasa, dokta anamwambia Jerome, kuna taarifa zozote kuhusiana na wazazi wake? Jerome anajibu hapana, sijapata kujua chochote kuhusu familia yake, lakini kuhusu bili zote mimi nitalipa. Dokta anamwambia sawa, lakini tumegundua mgonjwa amepata tatizo la kupoteza kumbukumbu, lakini kwenye utafiti wetu unaonyesha hajapata madhara yoyote kwenye ubongo, kwa hiyo kwa baada ya muda atakuwa sawa. Jerome anashusha pumzi, anasema ni afadhali kama atakuwa sawa. Basi wanaondoka pale, na siku inayofuata bidada ameamka. Dokta anamuuliza unajisikiaje? Unajisikia maumivu yoyote au hali yoyote mbaya? Bidada anajibu hapana. Dokta anamwambia basi natumai utakuwa sawa kwa sasa. Basi nitakuwa ofisini kwangu nikuandikie urudi nyumbani. Namwambia Jerome, sasa wewe baki naye hapa ufanye uangalizi wake, mimi nitakuwa ofisini. Basi Jerome akawa amebaki na bidada, akamwambia nina furaha kwamba umerudi kwenye hali yako ya kawaida, na mimi ninaitwa Jerome na samahani sana kwa ajali iliyotokea. Sijajua ilitokeaje, lakini nafikiri labda hukuona gari. Jina lako nani? Si bidada akaangalia juu na kusema kwamba halikumbuki jina lake, na akasema sawa, na unakumbuka chochote kuhusiana na familia yako labda, au sehemu ulipokuwa unakaa, au ndugu yako yoyote labda nimpigie nimwambie kwamba wewe upo hapa? Bidada akawa anamumunya tu maneno kumaanisha kwamba hakumbuki chochote. Mwamba akamwambia ni sawa, usijali. E bwana, unaambiwa walitoka hospitali na hapa wanaingia nyumbani kwa Jerome na wafanyakazi wanamkaribisha, wanamwambia karibu Prince, karibu Prince. Jamaa anajibu sawa, asante, na ninaona mnafanya kazi nzuri sana kuweka nyumba iwe sawa hata kama mimi sipo. Wanajibu ndiyo mheshimiwa. Jerome anasema vizuri, sasa nina mgeni na ningependa mumchukulie kama mnavyonichukulia mimi. Basi mwamba akaanza kuwatambulisha. Huyu anaitwa Chef May ndo mpishi, na huyu anaitwa Mary ambaye ni mfanya usafi, na yule ni Nelson Dobi. Bidada anawaambia za saizi, wanamjibu karibu. Jerome anawaambia asante, mnaweza mkaenda. Wanajibu asante mheshimiwa. Jerome anasema tafadhali tunaweza kukaa. Basi wanakaa pale. Mwamba anamwambia bidada, karibu kwenye boti yangu na ninaamini utapapenda hapa. Bidada anasema ndiyo, nyumba ni nzuri, lakini nimesikia wale wanakuita kiongozi wa kifalme. Je, wewe una damu ya kifalme? Mwamba anatabasamu na anamwambia utakuwa umechoka na nilikuwa na wazo uende ukapumzike. Bidada anasema sawa, na nimeondoa wafanyakazi ili mimi mwenyewe nikakuonyeshe chumba. Bidada anasema asante. Basi wanaondoka pale na bidada anaenda kupumzika. Basi baada ya kupumzika, Mwamba akawa amekaa anagonga kinywaji na bidada akawa amekuja akamwambia za muda huu.
Mwamba akamwambia ni nzuri, tafadhali kaa. Bidada akasema asante. Basi akakaa pale na Mwamba akamwambia nilikuja chumbani kukuangalia ila sikukuona. Bidada akamwambia nilikuwa naangalia mazingira ya nyumba, nimekuja kukwambia asante. Mwamba akasema asante kwa nini? Kwa kila kitu, na nahisi ni kama nimekuwa mzigo toka ile ajali, kwa sababu umenileta nyumbani kwako na hicho ni kitu kikubwa sana ambacho umenifanyia. Mwamba akamwambia nisikilize mpendwa, wewe haitakiwi unishukuru mimi. Kwa kila mtu ambaye amemsababishia matatizo au kumgonga mtu, ni wajibu wake kuhakikisha huyo mtu anakuwa salama, na mimi ninafanya hilo jukumu. Basi bidada akatabasamu na akasema asante. Na Mwamba akasema na pia tafadhali, kama ukikumbuka kitu chochote kuhusu wewe au familia yako, tafadhali usisite kuniambia. Bidada akasema sawa, usijali, na pia ninaweza kurudi? Mwamba akamwambia ndio, usijali. Basi bidada akaondoka na kumwacha Mwamba pale, huku Mwamba akimpiga jicho na anatabasamu kimoyomoyo. Leo nyumbani kwa kina Jerome kuna mabinti watatu wameletwa, na baba wa Jerome anamwambia ninafurahi sana kwa nyinyi kuwepo hapa, na ninaamini kwa nini mnajua mpo hapa. Wanajibu ndiyo mfalme. Mfalme anasema sasa kutokana na tamaduni zetu nyinyi mtakaa na sisi hapa na kila kitu kitakuwa juu yetu. Ulinzi wenu na kila kitu kitaratibiwa na ufalme, na mtakaa hapa kwa siku 7. Wanajibu asante mfalme. Mfalme anasema sasa malkia ataongea na nyinyi, atawaelekeza kila kitu. Basi mfalme na machifu wanaingia ndani. Malkia anawaambia najua mnajua maana ya kuwa ikulu, na ninajua mnajua kwa nini mpo hapa. Kitu cha kwanza ni sababu iliyowafanya muwe hapa ikulu. Kwa hiyo kuweni makini na hilo, maana hampo hapa kucheza. Akasema sawa malkia. Basi malkia akamwambia nitaambia walinzi wapeleke mizigo yenu ndani. Tunatoka hapo tunakuja huku kwa Jerome. Bidada yupo anakunja nguo na Jerome anaingia ndani na anamkuta bidada anakunja nguo. Amwambia hiyo ni kazi ya Nelson. Bidada anasema ndio ninajua, lakini Nelson yupo ana kazi nyingine huko, kwa hiyo nikaona sio vibaya kama nikimsaidia. Mwamba akamwambia hapana, haikumaanishwa wewe huo unafanya hizi kazi. Wewe ilibidi tu uwe unalala, unakula, unaenjoy. Bidada anamwambia najua, lakini hichi kitu kinanifanya mimi nipunguze stress. Basi Mwamba akakubali na bidada akasema asante na akaendelea kukunja nguo. Mwamba akawa anampiga tu jicho na anatabasamu tu. Mwamba akaondoka na kumwacha bidada akiendelea kukunja nguo. Tukija upande wa pili, malkia anawaambia nyinyi wote watatu ni wazuri na nilitamani kama mwanangu awaoe wote watatu, lakini ni ngumu, lazima amuoe mmoja kati yenu. Lakini ambacho ningependa kuwaambia nyinyi, mjisikie mpo huru, yani mjisikie kama mpo nyumbani, hamna chochote ambacho kinapatikana hapa tofauti na kinachopatikana kwenu. Kwa hiyo jisikieni huru, jisikieni mpo nyumbani na mrelax. Na kitu cha msingi zaidi ni nyinyi mkumbuke kitu gani kimewaleta hapa. Na nyinyi wote wazuri, nyinyi wote wazuri. Wanajibu asante malkia. Kwa hiyo mwende kwenye vyumba vyenu mkapumzike sasa. Basi wanaondoka pale na kwenda kwenye vyumba vyao kupumzika. Na huku kwa Jerome bidada yupo anafanya usafi, anafagia na anaingia mpishi anamwambia mama, hii kazi ni ya Mary. Bidada anamwambia ninajua, lakini hii ni sehemu ambapo ninalala na ninawajibu kupaweka safi. Mpishi anamwambia ni kweli, lakini hii ni kazi ya Mary. Bidada anamwambia angalia, mimi sijazoea maisha kama haya na kufanya hivi inanifanya nipate furaha. Mpishi anamwambia lakini madam, kama Prince akijua unafanya hivi vitu sidhani kama atakuwa na furaha. Bidada akamwambia usiwaze kuhusu hilo. Mpishi akamwambia sawa, lakini kuwa makini madam. Bidada akacheka akamwambia mimi sio mtoto, na leo nitaenda shopping na Prince na nitakuletea zawadi. Basi mpishi akafurahi na akasema asante madam, na akaondoka akamwacha bidada akiwa anaendelea kufanya usafi.
E bwana, unaambiwa baada ya shopping bidada karudi na nguo za wafanyakazi wote wawili, na akasema hii ya kwako na hii ya kwako. Wakasema asante sana madam, nguo ni nzuri sana. Na wakati huo Mwamba alikuwa juu anapiga jicho jinsi bidada anavyowajali wafanyakazi. Sasa leo bwana, bidada alikuwa anafagia na Mwamba anatoka anaongea na simu. Anasema kweli kikao kilisha vizuri na kila mtu alitoa maoni, na akasema sawa, ngoja nitakupigia. Akakata simu. Akamwambia bidada, unafanya nini? Bidada akamwambia unajua nafanya usafi. Mwamba akamwambia unafanya usafi? Bidada akasema ndiyo. Mwamba akamwambia wewe haitakiwi wewe unafanya usafi, kwani wafanyakazi wako wapi? Bidada akasema wapo upande wa pili wa nyumba wanafanya usafi, kwa hiyo nikaona itakuwa vizuri kama nikifanya huku. Mwamba akamwambia haikutakiwa uwe unafanya usafi, ilitakiwa uwe unapumzika ili urudi kwenye hali yako ya kawaida. Bidada akamwambia sawa, lakini hivi ninavyofanya ninajaribu kufanya ili nione kama kumbukumbu zangu zitarudi, na ninajisikia vizuri sana kama nikiwa najishughulisha. Mwamba anasema sasa si ujishughulishe hata kwa kuzunguka zunguka hapa nyumbani. Bidada anasema hapana, yani hizi ndo ninazozipenda zaidi, tafadhali. Mwamba akamwambia sawa, kama unavyopenda. Bidada akamwambia sawa, asante. Mwamba akamwambia sawa, nilikuwa naongea na simu, basi ngoja nikaendelee. Bidada akasema sawa. Basi Mwamba akawa anaondoka. Baadaye akageuka kwa jicho fulani hivi la kumtamani na akaendelea na safari. Sasa leo bidada alikuwa amekaa sebleni na anaonekana kama ana mawazo. Mwamba akawa ndo anaingia, akamwambia nafikiri utakuwa unajisikia vizuri sasa baada ya kuoga. Bidada akajibu Nika. Mwamba akasema Nika nini? Bidada akasema Nika ni jina langu. Akasema Ronika. Akasema umekumbuka jina lako, na kitu gani kingine ambacho unakikumbuka kuhusu wewe? Bidada akasema najaribu kukumbuka lakini ni ngumu sana. Mwamba akamwambia ni sawa, kukumbuka jina lako ni maendeleo mazuri. Nitaongea na daktari muda sio mrefu. Wewe endelea kupumzika ili ukumbuke vitu vingine vingi. Ronika, wewe umeshakula? Ronika akatabasamu akasema ndiyo, sisi wote tumeshakula kasoro wewe tu. Kwa hiyo kwa nini usikae pale mimi nikakuletee chakula? Mwamba akajifikiria akasema sawa. Basi bidada akaenda kumletea Mwamba chakula na Mwamba akawa amesimama pale anawaza. Anasema Ronika. Sasa leo bwana, Mwamba alikuwa amekaa dining anakula chakula na Lady May akawa anaingia kumletea juice. Mwamba akasema Lady May, unajua katika chakula nilichowahi kula, chakula cha leo ni kitamu sana. Na ndo maana sijawahi jiulizaga kwa nini hata nikiondoka nikirudi nakuta bado wewe ni mwenyekiti wa nyumba, kwa sababu ya vitu vizuri kama hivi. Lady May akamwambia asante Prince, lakini mimi sio ambaye nimetengeneza hichi chakula. Mwamba akasema nani? Lady May akamwambia Ronika. Mwamba akashangaa akasema Ronika ndo ametengeneza hichi chakula? Wow. Basi sawa, unaweza ukaenda. Na wakati huo huo Ronika akawa anaingia. Akamwambia za muda huu nafikiri unaenjoy chakula. Mwamba akasema karibu malaika, tafadhali kaa. Basi bidada akakaa. Mwamba akasema Ronika, wewe ni mwanamke mwenye aina nyingi sana ya ujuzi na huu ni mmojawapo, na sikuwahi tegemea kama unaweza kupika chakula kizuri kama hichi. Bidada akasema nafurahi kwamba umekipenda. Mwamba akasema nimekipenda sana na nakienjoy, na hapa sitafuata sheria zetu za kula, yani nitakula hichi kadri ya uwezo wangu. Sasa hapa Mwamba anamwambia sasa Ronika, niambie kuna kitu chochote ambacho unakumbuka kuhusu wewe? Ronika anasema ndiyo, nilikuwa ninauza juisi mtaani. Mwamba anasema ndiyo, hiyo uliniambia toka mwanzoni. Na pia Ronika anasema nilikuwa nakaa kwenye apartment moja hivi. Mwamba anasema kwenye apartment wapi? Kwa bahati mbaya bidada anashikwa na maumivu ya kichwa. Mwamba anamwambia ni sawa, ni sawa, kwamba umekumbuka kazi uliokuwa unafanya na umekumbuka ulikuwa unakaa kwenye apartment. Sasa wewe utakaa hapa hadi utakapokumbuka kila kitu. Bidada anasema hapana, kwa sababu nimeshakumbuka nilikuwa nakaa kwenye apartment na ni bora uniweke mtaani mimi nikaitafute hiyo apartment, kwa sababu sipendi kuendelea kukaa hapa na kuwa kama mzigo. Mwamba anamwambia Ronika, siwezi nikafanya kitu kama hicho kwa sababu umekuwa kama sehemu ya wamiliki wa nyumba sasa, na kivyovyote unavyozidi kupenda kukaa hapa ni vizuri sana. Nyumbani kwa kina Jerome sasa, mama wa Jerome Queen anasema Hichi ni kikao cha mwisho kabla ya tukio letu la mwisho la mwanangu kuja kumchagua mke kati yenu. Kwa hiyo ninafurahi sana kwa jinsi mlivyokaa hapa na nyinyi wote kwa hizi siku mmeonekana mnaenda vizuri na mmekuwa mkionyesha tabia nzuri sana. Wanajibu asante Malkia, na ninaona jinsi mnavyowafanyia wema wafanyakazi wote wa hapa. Hiyo ni nzuri, endeleeni hivyo hivyo. Wanasema asante Malkia. Na wewe nimependa sana jinsi ulivyokuwa unakuja kunijulia hali na kuuliza kama kuna msaada wote ninahitaji. Hiyo ni nzuri sana. Akajibu kweli Malkia, hiyo nimeshaizoea toka nilipokuwa nyumbani. Asubuhi ninaenda kumuuliza mama yangu kitu gani anakihitaji nimsaidie. Kwa hiyo kwa hapa wewe ni kama mama yangu. Hiyo ni nzuri sana. Safi sana. Sasa nilitaka kuambia kwamba kesho mwanangu atakuja hapa kumchagua mmoja kati yenu ambaye ndo atakuwa mke wake. Na haimaanishi kama wewe usipochaguliwa eti utakuwa ni mbaya. Hapana, nyinyi wote ni wazuri. Kwa hiyo nilikuwa naomba nyinyi wote mjiandae kwa ajili ya hilo tukio la kesho. Muonekane wazuri, mtabasamu na muonekane wacheshi kwa Prince. Sawa? Wakajibu ndio Malkia. Sasa muwe na bahati njema. Tukija huku kwa Jerome, Jerome kamuita bidada, anamwambia ile siku uliniuliza mimi kama ni mtoto wa damu ya kifalme, ila sikukupa jibu. Sasa mimi kweli ni mtoto wa damu ya kifalme, naitwa Prince Jerome wa pili, ni mtoto wa pekee wa mfalme Jerome. Bidada kusikia hivyo akapiga magoti kutoa heshima, akamwambia Prince wangu, ninashukuru sana kwa jinsi ambavyo umenifanyia, hata kama ninatokea kwenye familia ya kawaida. Jerome anamwambia tafadhali simama. Bidada anamwambia hapana, inatakiwa nikupe heshima. Mwamba akamwambia Nika, simama ukae. Basi bidada akasimama pale akakaa. Jerome akamwambia bidada, sasa kesho kuna tukio Ikulu na mimi nitaenda kuchagua mke. Mfalme na malkia wameniandalia wanawake ambao mimi nitachagua mmoja kati yao. Bidada anasema unaenda kuchagua mke? Jerome anamwambia ningependa wewe uje na mimi kama mgeni wangu. Hiyo itawezekana? Bidada anasema hapana, sijawahi kwenda Ikulu kabla ya hapo. Jerome anamwambia Ronika, Ikulu ni kama sehemu nyingine tu, kwa hiyo usiwe na hofu. Basi tunatoka pale, siku ya kumchagua mke imefika na chifu anasema salamu kwa ufalme na kwa jamii yote ya Zozwa. Na mfalme amenieleza niwaambie prince wetu yupo jirani, na hii ni siku yetu ya muhimu sana kwa jamii yetu ya Zozwa kushuhudia mfalme wetu wa baadaye akichagua mke. Kwa hiyo ningependa wote tuwe tayari kuhakikisha shughuli zote zinaenda kama kawaida. Asante. Basi wakati huu mfalme anafika kutoka kwenye chumba chake. Anasema, ndugu mawaziri, nimesikia prince tayari ameshafika, kwa hiyo tuwe tayari kwa ajili ya kumpokea. Basi wakati huo prince anaingia, malkia akaenda kumkumbatia, akasema nimefurahi sana kukuona. Na wakati huo chifu anasema tunafurahi sana kumkaribisha Prince Jerome wa pili kwenye shughuli yetu ya leo. Prince anaenda anamsalimia babake na anasema ninashukuru sana kuwaona kwa siku ya leo viongozi. Basi malkia anamwambia Prince ni wakati sasa uangalie mwanamke kati ya hawa. Basi mwamba anapita anaangalia mdada mmoja mmoja, akamwangalia wa kwanza, akamwangalia wa pili na wa tatu. Baadaye akarudi. Mama akacheka akasema yupi kati ya hawa sasa umemchagua? Mwamba akawa kimya. Wakati huo sasa Ronika anaingia. Watu wote wakawa wanashangaa huyu ni nani na nani amemwalika kwenye siku ya muhimu ambayo amealikwa watu wa muhimu tu. Basi Ronika akamsalimia mama na kwenda pembeni ya Prince. Prince akamwambia huyu ni mamangu Malkia. Basi Ronika akamwambia za jioni Malkia. Basi Malkia hakujibu na akaenda kukaa. Chifu akauliza kwani nini kinaendelea? Basi Jerome akasema baba, huyu ni mwanamke ambaye mimi nimemchagua. E bwana, unaambiwa Malkia alishangaa na kushtuka. Basi pale akakaa na Jerome akaanza kuwaelezea. Kwanza mimi ni binadamu kabla sijawa prince, na maamuzi ambayo nimeyachukua ni kwa ajili ya furaha yangu mimi kwanza kama binadamu, na katika muda kuna mabadiliko Huwa yanatokea hata kama sio sahihi, lakini haya ni maamuzi ambayo mimi kwa upande wangu ni sahihi, naomba myakubali, kwa sababu hata mkiyakataa mimi siwezi nikakubaliana na nyinyi. Mfalme akasema, maamuzi yako si ya kitamaduni kijana wangu, lakini nafikiri nitakubaliana na wewe, ngoja tuangalie. Malkia akasema, binti, unaweza jitambulisha tafadhali? Ronika akasema, asante Malkia, mimi jina langu ni Ronika Oba, mtoto wa Rechudet Oba ambaye aliuawa kikatili sana mwaka 2014. Basi stori ilikuwa kipindi hicho Ronika mdogo amerudi kutoka shule, anakuta mama yake ameuawa na watu waliomuua wamemwacha chini, na basi Ronika aliumia sana, unaambiwa alilia kinoma. Akaondolewa eneo la tukio na jirani ambaye alimlea mpaka akawa mkubwa. Wakati huo mfalme na malkia kusikia hiyo story, basi unaambiwa walishtuka ile mbaya na wakakosa amani, na mfalme akasema pole sana kwa kilichokukuta. Ronika hakujibu ila akaguna, na jamaa akasema baba, nitaomba utusamehe kwa sababu mimi nimechoka na nahisi Ronika naye kachoka, nitaomba twende tukapumzike. Basi wakaondoka na kwenda kupumzika. Wakati huo sasa mfalme anamshika mkono malkia, anamwambia umesikia hicho kitu au jambo letu la zamani limekuja kututafuna? Ukimya ulitawala na unaambiwa malkia akaa anawaza na mfalme naye anawaza. Muda kidogo ukawa umepita na mfalme yupo na Jerome anamwambia kijana, kwa kitu ulichokifanya najua utakuwa umejifikiria na kujua kwamba si sahihi. Jerome akasema kwa nini baba? Mfalme akasema wewe huwezi kumwoa yule binti kwa sababu si wa damu ya kifalme. Jerome akasema hata kama ni wa damu ya kifalme au sio wa damu ya kifalme, yeye ni mwanadamu pia. Mfalme akasema usinipande kichwani, nimeshakwambia wewe huwezi kumuoa yule binti. Jerome akasema mimi tayari nimeshafanya maamuzi yangu na nimeamua kwamba nitamuoa. Sasa wakati huu malkia alikuwa amerelax na binti akawa amekuja akamwambia heshima yako malkia, naona umeniita. Malkia akasema wewe ni nani na unataka nini kwenye hii nyumba na kitu gani unamtakia mwanangu? Akajibu mimi ni Ronika Oba. Malkia akasema sio hivyo, mimi hiyo ninajua kwamba wewe ni Ronika, lakini nataka uniambie wewe ni nani? Ronika akasema sijakuelewa malkia, una maana gani? Malkia akasema umejuana na mwanangu kwa kipindi cha muda gani mpaka sasa? Ronika akajibu ni siku chache tu. Mwanzoni sikujua kama nitampenda, lakini siku zilivyoenda nikajikuta nimempenda na yeye akanipenda. Malkia akasema ninajua aina ya wanawake kama nyinyi, huwa mnachukua fursa, mkiona mtu tajiri mnajisogeza ili mpate mali. Ronika akacheka akasema tafadhali malkia, mimi kwanza sikujua kama yeye ni mtoto wa mfalme. Malkia akasema funga mdomo wako, hakuna nafasi ya mwanangu kukuoa wewe. Kwa hiyo kama unajua kitu cha muhimu kwa sasa, chukua vitu vyako na uondoke. Ronika akasema nitaomba ruhusa kwa mwanao kabla sijaondoka. Malkia akasema wewe ni kichaa, unajaribu kunivunjia heshima, si ndio? Ronika akasema hapana, sijaribu kukuvunjia heshima. Malkia akajibu ondoka hapa. Basi Ronika akaondoka. Sasa leo Ronika yupo na Jerome, anamuuliza unajua toka jana baada ya kile kikao sijakuona. Basi Jerome anasema nilikuwa na vikao na leo nimekutana na Malkia na mfalme pia tulikuwa na vikao. Ronika akasema unajua jana ulinichukua kwa surprise, yani nilishtuka sana ile kunichagua mimi bila kuniambia kabla. Basi Jerome akasema unajua wewe umenivutia sana kwa kipindi cha siku chache ambacho nimekaa na wewe, nimejikuta nimekupenda tu na sikuwa na jinsi, kwa sababu nimeona wewe ni mwanamke ambaye huwachukulii wengine kwa udogo wao walionao, lakini pia ni mwanamke mchapakazi. Ronika akasema ulikuwa na wanawake wazuri walikuwa wanakusubiri na hata hukuangalia, ila ukanichagua mimi. Jerome akasema ngoja nikwambie kitu. Mfano nje ya nyumba yako kuna almasi, je, utaondoka kwenda kutafuta almasi sehemu nyingine huko? Kilichotokea jana hakikupangwa, lakini najua haikuwa makosa. Sasa leo bwana, kukawa na kikao na mfalme anasema mimi ni mfalme wa huu ufalme na nina wajibu wa kuhakikisha tamaduni na sheria zetu zinaendana na wakati. Kwa hiyo ninajua kabisa swala la mwanangu kumuoa mwanamke ambaye hana damu ya kifalme, hiyo ni nje kabisa na tamaduni zetu, lakini kwa sababu ya matakwa ya moyo wake, basi mimi kama baba na kama mfalme nimekubali ndoa ifanyike, lakini pia nilikuwa na maoni Na nyinyi mkubali hili swala na tuanze maandalizi ya ndoa ya kifalme. Sasa bwana, unaambiwa wiki kadhaa zilipita na ndoa ilifanyika, na hapa na Mwamba na bidada wapo wanapigana makisi tu. E bwana, unaambiwa ndoa ni tamu unapompata chaguo la moyo wako. Mwamba anamwambia bidada, nilikwambia tutatengeneza wapenzi wazuri sana, na Ronika anasema hongera kwa ndoa mfalme, na Jerome anajibu hongera kwa ndoa malkia. Basi wanaendelea kupeana makisi na baadaye wanakumbatiana na kwenda chumbani kufanya mambo fulani hivi, unaambiwa. Sasa leo bwana, malkia na mfalme wapo wanadiscuss mambo yao, na Ronika akawa anakuja na mfalme akasema sijakuita, kwa nini upo hapa? Ronika akasema nimejiambia mimi mwenyewe nije, maana kwa sasa mimi na nyinyi tunaendana na nafikiri tunaelewana vizuri. Malkia akajibu mnaendana na nani? Kama unafikiri kumuoa mwanangu kutakufanya uendane na sisi, hiyo itoe kabisa akilini na hizo ndoto zako uziondoe kabisa. Ronika akajibu nisikilize malkia, mimi sio kwamba naota, unaona hapa mkononi tayari tumeshafunga ndoa, na hapa nimekuja kumshukuru mfalme kwa kunipa nafasi ambayo nilikuwa sistahili. Mfalme akasema nisikilize kwanza binti mdogo, nikupe ushauri. Baki kwenye mipaka yako na kwenye nafasi yako. Kabla ya yote wewe ni mke wa kijana wangu na si vinginevyo. Ronika akajibu nisikilize mfalme, na mimi nikupe ushauri. Ni bora tu mwende mkalale kwa sababu kesho kuna kitu nitakifanya. Siku njema malkia na mfalme. Basi akaondoka na kuwaacha pale wanashangaa tu. Basi wakati huo malkia akamwakia mfalme akamwambia, wewe kitu gani umekifanya? Kwa nini umekubali aolewe na kijana wetu? Unaona sasa anatudharau na kuna kitu inaonekana anapanga kutufanyia. Mfalme anasema nilifanya hivyo ili kutatua hili tatizo. Basi unaambiwa waliendelea kugombana pale na bwana, unaambiwa mapenzi kati ya Ronika na Jerome yamekolea kinoma noma. Leo Ronika yupo na Jerome na Jerome anasema niambie siku nyingine nisichukue kahawa yako. Ronika anasema kwa nini? Jerome anajibu kahawa yako ni tamu na ina sukari. Kama Ronika anasema kama mimi. Haha. Basi wanacheka pale na baadaye wanajipiga makisi kama yote. Sasa mfalme akawa amemwita Ronika anamwambia tutakupa naira milioni 10. Ronika anajibu kwa hiyo naira milioni 10 mnafikiri ndo zitaweza kuchukua nafasi ya uhai wa mamangu? Baada ya yote yale aliyowafanyia, shughuli zote zile za siri alizowafanyia, lakini nyinyi mliishia kumtoa uhai. Malkia anasema funga mdomo wako, shughuli gani za siri alizotufanyia sisi? Kwa hiyo unataka kututishia sisi na vitu vyako vya ajabu, si ndio? Ronika anajibu nyinyi mmemuua mamangu. Malkia anajibu kelele, una ushahidi gani? Ronika anajibu nina dokumenti zote. Mfalme anasema naona umejisahau kwamba upo mbele ya mfalme wa Zozwa, niambie nini unataka? Malkia anajibu ndiyo, tuambie nini unataka. Ronika anatabasamu anasema nataka asilimia 85 ya utajiri wote wa familia. Malkia anasema unamuona huyu binti, muda mwingine atasema anataka kichwa chako. Ronika anajibu hiyo itakuwa nzuri sana kwa sababu itakuwa ndo malipo ya kifo cha mamangu, tena nitataka vichwa vyenu wote wawili. Malkia akasema unatakiwa ujue kuanzia sasa umechora mstari wa vita kati ya familia yangu na wewe. Ronika akacheka kwanza akasema nipo tayari malkia, nipo tayari mfalme. Basi akawa anaondoka huku anacheka ile kinoma noma, kumaanisha kwamba haogopi nini ambacho malkia amekisema. Leo sasa Ronika anaonekana anaingia kwenye gari yake na anaonekana kuna mtu anamweka kitambaa puani kumzimisha na kumteka. Basi amewekwa kwenye hicho chumba na anakuja malkia. Ronika anasema nilijua tu kwamba ni wewe ambaye unaweza kufanya kitu kibaya kama hichi. Malkia akasema wewe mwisho wako umefika, kwa sababu huwezi ukaingia kwenye nyumba yangu na kuanza kuniletea vitisho vitisho na kunifanya mimi niishi kwa kukosa amani kwenye nyumba yangu. Wewe ni kadogo sana, kati ya watu niliowahi kuwapoteza hapo nyuma, wewe ni kadogo sana. Ronika anacheka anasema hivi unafikiri unaweza kunifanya mimi kitu kibaya wakati huu? Hutoweza, kwa sababu nilishajiandaa na hivi vita kitambo sana, miaka 10 iliyopita, na nimeshaandika email ambazo zinajituma pale mimi nisipoonekana muda mrefu, polisi wanakuja kukamata wewe na familia yako. Basi tunaambiwa malkia aliishiwa pozi, akaondoka na kumwacha binti anacheka tu pale. Sasa usiku huo Mwamba amerudi, anamuuliza bidada, ulikuwa wapi? Mbona simu yako ilikuwa haipatikani na hukuniambia unakoenda? Ronika anajibu, nilikuwa na biashara zangu mjini. Jerome anasema hivi kweli unavyosema unanipenda unamaanisha? Na kweli hiyo inatoka moyoni mwako kweli? Ronika anasema nenda kamuulize mama yako. Jerome anajibu nimemuuliza mama na ndo maana nimekuja kwako hapa moja kwa moja, nataka uniambie ulikuwa wapi. Ronika anajibu tafadhali, hivi unaweza ukaacha hizo mambo?
Mimi sipo hapa kwa ajili yako. Jamaa anauliza umesemaje? Ronika anajibu nimesema sipo hapa kwa ajili yako. Basi akamsukuma mwamba na akaondoka. Sasa leo bwana mfalme anasema Ronika, nitakupa 60% uifute hiyo email ambayo umeshaiandaa. Ronika anasema hapana, hiyo email mimi sitoweza kuifuta kwa sababu ndio usalama wangu, lakini mkinipa hizo asilimia sitoituma. Basi mfalme akampa 60% za mali zote za familia Ronika, na basi Ronika akasema asante, na baadaye akaondoka na kuacha malkia na mfalme pale dining. Sasa leo bwana Jerome anaonekana anaondoka na Ronika anamfuata anamwambia Jerome, tafadhali subiri Jerome usiondoke. Na Jerome akasema kwa hiyo nini ambacho unataka mimi nisubiri hapa? Kwa sababu umesema haupo kwa ajili yangu, upo hapa kwa ajili ya wazazi wangu. Mwamba akawa anaendelea kuondoka na bidada akamwita Jerome, ngoja subiri Jerome usiondoke, na akamwambia kitu gani ambacho mimi niendelee kusubiri hapa? Kwa sababu kila mtu nayemuuliza hataki kuniambia ukweli. Ni nini sasa mimi niendelee kukaa hapa? Unanipenda au unipende? Mimi sielewi. Ronika akamwambia ile ajali ya ile siku ilipangwa. Basi tunapelekwa ile siku ya tukio ambayo Ronika aligongwa na gari alilopanda Prince. Hiyo siku Ronika alikuwa amekaa amejiandaa kabisa, anasubiri gari la Prince lipite, na alikuwa anajua kabisa gari la Prince litapita maeneo hayo. Basi lilipofika gari alijisogeza na akagongwa akadondoka pale, na ndipo alipombeba akamweka kwenye gari kumpeleka hospitali. Sasa Ronika akasema kikweli nisamehe kwa sababu kila kitu ambacho kimeendelea katikati yetu kilikuwa kimepangwa, na nilijua tu kwamba utakuja kunipenda na utanioa ili niweze kukutana na wazazi wako. E bwana, mwamba kusikia hivyo unaambiwa kichwa kilimjaa, akaa amevua miwani kwanza akauliza, kwa hiyo mimi nimekupenda lakini kumbe wewe ulikuwa unafanya maigizo. Ronika akajibu hapana, mimi nakupenda kweli, na tabia ambayo nilikuonyesha kwenye nyumba ya wageni ile ndiyo tabia yangu halisi. Jerome akamwambia funga mdomo wako, umefeki maisha yako, umefeki utu wako, umefeki kila kitu kuhusu wewe. Ronika anasema hapana, mimi ninakupenda, tatizo ni kwamba umetoka kwenye familia ambayo ninaichukia. Mwamba anasema kivipi unampenda mtu alafu unaichukia familia yake? Familia yangu imekufanya nini? Kwa nini uichukie kiasi hicho? Ronika anasema tafadhali, upo tayari kuachana na kiti cha ufalme ili ubaki na mimi? Mwamba anasema na hapa sitoweza kufanya hicho kitu. Kawa anaondoka. Ronika akamwambia wewe kwanza hustahili kuwa mfalme. Mwamba anajibu ninastahili. Ronika anamjibu hustahili kwa sababu wewe si wa damu ya kifalme. Mwamba anasema hapana, sio hivyo. Ronika anasema ndiyo, wewe si wa damu ya kifalme na siwezi kukudanganya kitu kama hichi. Basi unaambiwa mwamba aliishiwa maneno na nguvu, akawa anarudi tu nyuma. Basi wakati huo unaambiwa mwamba alienda hospitali alikozaliwa na akaenda kupata taarifa kwamba kweli yeye si wa damu ya kifalme. Na basi akarudi kwa bidada akamwambia Ronika, wewe umegunduaje haya maswala? Umegunduaje na kuuliza? Basi Ronika akamwambia twende nikuonyeshe mtu mmoja hivi. Basi wakaondoka pale wakaenda kwa mtu mmoja ambaye alikuwa ni mlezi wa Ronika. Basi akawa anasimulia kwamba hiyo siku Ronika alikuwa anatoka shule na mimi nikawa nipo nyuma yake. Kwa bahati nzuri nikawa nimemwona Ronika na akawa ameshuhudia mauaji na amewaona kabisa watu waliokuja kumuua mamake ni watu wa ufalme. Basi mimi nikamziba mdomo na nikamficha, na baadaye tulipoenda kumwangalia mamake tukagundua tayari ameshauawa. Kwa hiyo toka hicho kipindi mimi nikawa ni mlezi wa Ronika mpaka akawa amekuwa mkubwa kiasi hichi na kuanza kujitegemea. Sasa mwamba bwana unaambiwa alitoka pale na hasira kinoma noma, akawa ameenda nyumbani akawa anaambia ni kitu gani ambacho mmekifanya? Kwa nini mlitoa maisha ya mwanamke asiye na makosa? Malkia anasema hivyo sivyo ambavyo ilivyo. Jerome anasema ikoje sasa? Kwamba mlimuua ili mpate nini? Mpate ufalme ambao sio wenu, na hadi sasa nimegundua kwamba nyinyi si wazazi wangu. Basi tunaambiwa mwamba aliondoka pale, na baadaye sasa polisi waliitwa na wakaja kumkamata malkia na mfalme, na machifu wakawa wanasema huyu aachie mfalme hapa kwa sababu hastahili. Mfalme anakuwaje katili kiasi hichi? Basi wakamvua ufalme na mfalme akakamatwa na polisi na mke wake, wote wakaondoshwa na kupelekwa polisi kwa ajili ya kesi ya mauaji. Na Jerome pamoja na Ronika akaondoka pale ikulu na kuelekea kuanza maisha mapya huko mjini.
Na hapa wapo kwenye nyumba yao mpya wakiwa wanafurahia maisha, na Ronika anaonekana ana ujauzito wa miezi 3 vile. Kwa hiyo mambo ni moto moto, na huu ndio mwisho wa movie yetu. Usikose kusubscribe.